Kilimo hiki kinatoa asilimia 66 ya malighafi zote zinazohitajika kwenye viwanda vyetu. Lakini tukifanya vizuri, tukavifufua viwanda vilivyo ambavyo tulivianzisha nyuma, tukaanzisha vingine vipya vya kuchakata mazao yetu, vya kuzalisha vitu mbalimbali vinavyohitajika kwenye kilimo, tunaweza tukajikuta mchango wa kilimo kwenye upande wa viwanda ukaenda mpaka asilimia 80. Kwa hili liko mikononi mwetu. Lakini kilimo hiki ndio kinatupatia asilimia 100 ya chakula chote tunachokula hapa nchini. Na nimefurahi hata mwaka huu ambapo hali ya hewa ilikuwa sio nzuri, tumeona kuna maeneo mengi tumekumbana na ukame, tumekumbana na magonjwa mbalimbali, lakini bado mchango wa kilimo umeonekana vizuri. Na kilimo chetu mwaka huu kwa usalama wa chakula, tathmini ya awali inatuonyesha tumeweza kuzalisha kwa asilimia 119. Kwa hiyo hivyo tunajitosheleza kwa chakula, tofauti na nchi zingine nyingi. Katika nchi za Afrika Mashariki na za Kusini imeonekana ni nchi mbili tu ndo zenye uwezo, zenye chakula cha kutosha kwa mwaka huu, ambao ni Tanzania na Zambia. Nchi zingine zote zilizobaki zina upungufu mkubwa wa chakula kwa mwaka huu. Kwetu sisi tunachukulia hilo ni soko sasa kwa mahindi yetu, kwa mazao yetu yale yote ambayo tunayo, tuwauzie hao wenzetu ambao wamekabiliwa na ukame au wamekabiliwa na majanga mbalimbali na hawana chakula cha kutosha. Kwa hiyo ni fursa nzuri kwetu hapa. Lakini pia kwenye kilimo, kilimo bila utaalamu hatuwezi kukiboresha. Na sisi Wizara ya Kilimo tuna vyuo vya kilimo ambavyo viko chini ya Wizara ya Kilimo, viko 14. Lakini tuna vituo vya utafiti viko 17 nchi nzima. Kazi yetu sisi kama wizara ni kuhakikisha kwamba tunaviboresha hivi vyuo na hivi vituo vya utafiti ili viweze kufanya kazi nzuri na kutoa mchango mkubwa katika kuboresha kilimo chetu. Sasa ndugu zangu, kwa kweli yapo mambo mengine ambayo tunayafanya kwenye nchi hii ambayo nadhani hayakubaliki katika mtu wa kawaida, Mtanzania halisi, mzalendo kama ulivyokuwa, kama ulivyo waziri mkuu mstaafu, hayakubaliki. Tanzania mahitaji yetu ya mafuta ya kula ni tani 570,000 kwa mwaka, lakini uzalishaji wetu wa mafuta ya kula, pamoja na kwamba ardhi yote na uwezo upo, tuna uwezo wa kuzalisha mbegu za kutosha za mafuta, za alizeti, za michikichi, za pamba, za karanga, uzalishaji wetu wananiambia ni tani kati ya 200, 200,000 mpaka 250,000. Tuko chini sana, wakati uwezo tunao wa kuzalisha. Sasa hapo tuna kazi kubwa kuwekeza katika hilo eneo ili tuachane na kutumia fedha nyingi ambazo tunazitumia kutokana na kuagiza mafuta. Mwaka jana, mwaka 2018, watu takwimu zetu zinatuonyesha kwamba tulitumia bilioni 678 kuagiza mafuta ya kula kutoka nje ya nchi, kitu ambacho tuna uwezo wa kuzalisha hapa ndani. Maana yake fedha hizo kama tungekuwa tumezalisha hapa ndani zote zingetumika katika kutekeleza miradi mingine ya maendeleo. Kwa hiyo hapa tutahitaji maamuzi sahihi, maamuzi magumu ili tuwekeze kwenye uzalishaji wa mafuta. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndio hali iliyopo. Ukija kwenye zao lingine, nataka niseme mazao mawili tu. Ukija mahitaji ya sukari, mahitaji ya sukari kiinchi tunahitaji tani 675,000. Kati ya hizo sukari ya viwandani ni tani 155,000. Zinazobaki tani hizo 500,000 ni sukari, 515,000 ni sukari ya kawaida. Lakini uwezo wetu wa kuzalisha sukari sasa hivi ni tani 359,000. Tuna upungufu bado kwenye sukari. Maeneo ya kulima miwa ni mengi, maeneo ya kuzalisha miwa ya kutosha tunayo, uwezo wa kujenga viwanda tunao.
Lakini tumekuwa tunataka tuagize sukari kutoka nje. Sasa haya ni maeneo machache tu, yapo mengine mengi ambayo tutayasema na ambayo tumekuwa tukiyasema, lakini sina nia ya kupoteza muda kuyasema.
Kwa taarifa mbalimbali ndani ya Tanzania, habari za michezo, burudani, lakini habari za kisiasa, chambuzi mbalimbali, unaweza kuzipata kupitia chaneli yako mahususi murwa yenye burudani nyingi ya Wazohuru Television. Usikose subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.